Nalo tatizo la ajira nchini limeshindwa kupatiwa ufumbuzi kutokana na kutobainika kwa mbinu mbadala za kukuza uchumi. Hali hiyo inatokana na vyama vingi vya siasa kuahidi ajira milioni 1 kwa mwaka, wakati uwezo wa sasa ni ajira 70,000, wakati wanaotakiwa kuajiriwa kila mwaka wakiwa milioni 1,600,000. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuletea taarifa ifuatayo.
Kwa mara ya kwanza kikijitambulisha kwa wakazi wa manispaa ya Tabora, na chama hicho akifurahishwi na hali ya mambo kwa sasa.
Sisi tunachokisema, lazima turekebishe mfumo wa uchumi wetu. Mfumo wa uchumi wetu, wananchi wa Tabora, unawanufaisha watu wachache, unawanufaisha kikundi cha wafanyabiashara na wanasiasa na warasimu serikalini. Mfumo wetu hawanufaishi watu wa chini.
Kuwepo kwake kinataka kubadilisha hali ya maisha ya wananchi walioanza kukata tamaa.
Sisi wanasiasa tunajijali zaidi, hatuwajali wananchi. Ndio maana moja ya kazi yetu tunaenda kuifanya, wananchi wa Tabora, moja ya kazi ya ACT ni kubomoa mfumo huu wa kinyonyaji wa uchumi, tujenge mfumo wa uchumi mpya. Ndio maana nataka kurudi kwa Mwalimu Nyerere. Leo hii reli yetu imekufa, mizigo haisafirishwi, wanaofaidika na wafanyabiashara ya malori, si ndio? Na tena haifanyi kazi, wanaumia ni wananchi. Tulibinafsisha reli, Mwalimu angekuwepo asingebinafsisha reli. Tumebinafsisha bandari, Mwalimu angekuwepo asingebinafsisha bandari.
Awali mwenyekiti wa chama hicho Anna Mghwira alisema wanaume wameshindwa kuleta maendeleo.
Jamii hii inahitaji wanawake kuikomboa. Miaka 50 ya uhuru tumetawaliwa na wanaume, tumeongozwa na wanaume, mabadiliko madogo sana.
Viongozi wa chama hicho katika ziara siku moja mkoani Tabora pia walifanya mikutano sehemu za Urambo, Mabama na Tabora mjini. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.